Naipongeza sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutatua changamoto nyingi ambazo zinawakabili wananchi wa Zanzibar na pia katika mkoa wangu wa mjini ambao ndio mkoa ninaotoka. Mambo mengi yameonekana, changamoto za maji, wananchi wanapata maji safi na salama. Sasa hivi changamoto zingine zinatatuliwa, baadhi ya changamoto kama miundombinu ya barabara. Kwenye sekta ya afya tumepiga hatua kubwa, vituo vya afya vimefanywa ukarabati, vimetiwa vifaa vya kisasa, ikiwemo hospitali kuu ya Mnazi Mmoja ina mashine kubwa za kisasa za kukagua maradhi mbalimbali. Serikali imesomesha madaktari wengi wamekuja nchini kufanya kazi. Lakini pia si hayo tu, suala la elimu limepewa kipaumbele sana kwa wanafunzi wetu ili wajiendeleze kielimu. Na kwa Tanzania bara, serikali ya muungano imefanya mengi sana yanaonekana, mengi kwenye sekta zote, miundombinu, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya kumsaidia mama na mtoto. Imefanya kazi kwa kweli, tunayaona, si mambo ambayo ya kuhadithiwa, ni mambo ya kuyaona kwa macho, unayaona wazi wazi. Kwa hivyo nchi yetu kwa ujumla wake, Tanzania bara na Zanzibar, imepiga hatua za kimaendeleo katika kumsaidia mwananchi kujikomboa na umaskini, kujikomboa na changamoto mbalimbali ambazo zitasaidia kutatua changamoto zao. Nawapongeza sana Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa kusimamia kwa ukamilifu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hapo hapo nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, makamu wa rais na waziri mkuu. Wamefanya mambo makubwa, wamesimamia kwa ukamilifu ilani ya Chama cha Mapinduzi na mambo yanaonekana waziwazi. Na waombea maisha marefu na afya njema viongozi wetu hao, waendelee kututumikia sisi wa Tanzania ambao tuliwachagua kwa imani zetu zote na wametulipa imani ambayo tuliwakopesha.
Asante mheshimiwa, labda nini mikakati yako sasa, kwa sababu tunaelekea mwaka wa uchaguzi 2020, pengine nini maono yako na nini mikakati yako katika mwaka huu? Karibu.
Mikakati yangu katika mwaka huu wa uchaguzi, kama mlivyosema, ni kweli mwaka huu ni wa uchaguzi na tunakaribia ukingoni tu kumaliza bunge, baadaye tutayarudi kwenye maeneo yetu. Kwa maana hiyo basi, mimi ni mbunge ambaye ndio kipindi changu cha kwanza. Kwa hivyo kwa vile ni mbunge ambaye ndio kipindi changu cha kwanza, nategemea kugombea tena kuwa mbunge kuendelea na kipindi cha pili. Na kwa kupitia miaka hii mitano ndani ya bunge, nimepata uzoefu mkubwa, nimepata maarifa mengi, nimejifunza mambo mengi na nimejenga ujasiri wa kujiamini zaidi, na ndio maana nataka kutetea kipindi cha pili. Naamini wananchi wangu wakinirejesha tena, nilivyotoka sivyo nitakavyorudi. Nikirudi mara ya pili tayari nimekuwa nimeshajengeka zaidi kifikra, kimawazo, na nimekuwa na upeo mkubwa wa kuchanganua baadhi ya mambo, lakini pia namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali na kuwasaidia katika kuchambua na kutatua changamoto hizo kwa kutumia serikali zetu zote mbili, kwa kutumia wadau wetu wa maendeleo, kwa kutumia mwelekeo wa chama chetu cha Mapinduzi.
Asante mheshimiwa, labda kwa nafasi yako sasa, huku sasa kwa Tanzania na pengine pia kwa Zanzibar kule, unawazungumziaje marais wetu, na tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, pengine kwa upande wako wewe unamzungumziaje kwa hizi siku ambazo amekuwa madarakani kama rais? Karibu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mimi namzungumzia kama ni rais aliyejitoa kwa dhati kuwatumikia Watanzania. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba utekelezaji wa ilani na mambo mengine ambayo yako nje ya utekelezaji wa ilani yametekelezwa kwa kiwango kikubwa kupitia uongozi wake, kupitia ujasiri wake, kupitia kujiamini kwake. Ndiyo mambo hayo mengi tunayoyaona yametekelezwa na yametekelezeka, yakiwemo miundombinu, ununuzi wa ndege, ujenzi wa Stiegler's Gorge, ujenzi wa reli mpya kubwa ya kisasa ambayo kwa kweli hiyo reli tunaisubiri kwa hamu kwa sababu itatupunguzia masafa ya kusafiri muda mrefu katika barabara. Kwa kweli hiyo reli tunaisubiri na tuna hamu nayo sana. Ametengeneza jambo jema sana kwa wasafiri Hasa wasafiri wa kwenda mara kwa mara na kurudi kati ya Dar es Salaam na Dodoma, kati ya Dar es Salaam na Mwanza, kati ya Dar es Salaam na mikoa mingine ya kati Singida. Itaturahisishia masafa marefu ya kukaa kutwa nzima ndani ya basi. Kwa kweli mimi hilo nampongeza sana. Aliuona umbali wa Tanzania kwamba nchi yetu ni kubwa, inahitaji usafiri wa haraka ili wananchi wawahi huduma mbalimbali za kijamii, huduma za kimaendeleo, huduma za kiafya. Na ndiyo maana akajielekeza kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji, ikiwemo reli, barabara, ndege na mambo mengine. Lakini pia alitaka kuona kwamba afya wa Tanzania inatengemaa, na ndiyo maana akajikita pia katika kuwekeza kwenye sekta ya afya, hospitali, zahanati, vituo vya afya, vifaa vya kisasa. Mfano pale Jakaya Kikwete kuna vifaa vya kisasa katika kutibu matatizo ya moyo, lakini pia katika kutibu matatizo mengine ya figo. Tulikuwa tunatumia pesa nyingi kusafirisha wagonjwa kupeleka nje kutibiwa, lakini pesa zile sasa zimeokolewa kwa wagonjwa wale kupata matibabu ndani ya nchi, na fedha zile sasa badala ya kutumika kuwatibu watu nje ya nchi zinatumika kutengeneza huduma mbalimbali za maendeleo, zikiwemo hizo utanuzi wa barabara, usomeshaji wa watoto wetu na vijana wetu na huduma nyingine za kijamii. Fedha zile zimetoka huku zinakwenda kuwekeza ndani ya nchi katika mambo mbalimbali.
Asante mheshimiwa. Labda sasa cha mwisho, una nini maoni yako sasa kwa Watanzania wote ambao wanakutazama sasa hivi na unatoa neno gani kwao? Karibu.
Wito wangu kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kuunga mkono juhudi za viongozi wetu zikiongozwa na majemedari wetu wawili, Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa kweli wamejitolea kwa dhati kuwatumikia Watanzania. Dr. Ali Mohamed Shein sikumtaja pale mwanzo, lakini amefanya mambo mengi sana kuwahudumia Watanzania katika uwekezaji katika sekta mbalimbali, kuifanya Zanzibar inapiga hatua za kimaendeleo. Ni vyema na sisi wananchi sasa na baadhi yetu ambao tumekabidhiwa dhamana nyingine mbalimbali, tuoneshe sasa kumuunga mkono au kuwaunga mkono kwa vitendo marais wetu hawa. Dr. Ali Mohamed Shein anamaliza kipindi chake, tutapata rais mpya, lakini Dr. John Pombe Magufuli anaendelea. Na mimi nawataka Watanzania tumpitishe Dr. John Pombe Magufuli kwa kishindo kikubwa, na ikiwezekana hata kusiwe na mgombea, tumpitishe tu aendelee kuyakamilisha hayo ambayo ameyaanza, na akamilishe na kuongeza mengine mapya kwa manufaa yetu sisi wa Tanzania wa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Mwisho napenda kutoa wito, kwa kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi, basi akina mama wenzangu wajitokeze kwa wingi sana kugombea nafasi za uongozi katika vyombo vya dola. Lakini kusiwe na mawazo kwamba nafasi ni ubunge tu au ujumbe ni baraza la wawakilishi. Lakini kuna nafasi ambazo mwanamke anapaswa nazo kugombea kwenye ngazi ya udiwani. Kwenye ngazi ya udiwani kuna nafasi nyingi sana za udiwani. Kama tunavyojua, kata ni nyingi sana. Kwa hivyo wanawake pale wakianza kujitokeza kugombea kwenye udiwani, akapata uzoefu miaka 5, baadaye anakuja kugombea nafasi nyingine kama za ubunge, baraza la, inakuwa ni rahisi kwake zaidi. Lakini hata hivyo, tusio kwa maana tugombee udiwani tuache hizi nyingine, hapana. Kila mwanamke ana nafasi ya kujipima. Mimi kwa wakati huu nafikiri nikigombea udiwani naweza nikafanikiwa zaidi. Kwa wakati huu naweza nikagombea ubunge. Kwa wakati huu naweza kuingia moja kwa moja baraza la wawakilishi. Kwa hivyo tujitokeze kwenye hizi nafasi zote. Zote, mtu mwenyewe anajipima, ana uwezo wapi. Na sisi wanawake tuna haja na tuna haki ya kumuunga mkono mwanamke mwenzetu pindipo anapoteuliwa na chama chake kugombea ile nafasi. Lakini pia tuanze kumuunga mkono hata ndani ya chama chetu mwanamke mwenzetu, ili mradi tu tunamuona mwanamke huyu anaweza, ana vigezo, ana sifa za hii nafasi, tumuunge mkono ili aendelee kuwa kiongozi na tuingize wabunge wengi, wajumbe wa baraza la wawakilishi wengi wanawake katika ngazi hii ya maamuzi katika vyombo vya dola. Na si vyema kama tayari eneo yuko mwanamke, Tayari na ana uwezo na ana sifa za kugombea na mwenyewe bado ana nia kuendelea kugombea. Si vyema mwanamke akaenda akamtoa mwanamke mwenzake. Ni vyema mwanamke akatafuta jimbo jingine ambalo kuna mwanamume akaendelea na hizi harakati zake za kugombea. Kwa sababu tayari kama mwanamke ana sifa na ana uwezo na ana vigezo, tayari ana jimbo. Kwa nini tena mwanamke uanze kwenda kumfanyia figisu pale? Kuna hatari mkakosa nyote. Yeye akatoka, wewe ukakosa, tukaacha nafasi ule mwanya mwanamume akapenya kirahisi. Kwa tofauti zetu sisi wenyewe tukaanza kuvutana, tukawapa njia wakapenya. Ni vyema tuwaunge mkono wanawake wenzetu. Mimi nawapongeza sana wanawake ambao wako kwenye majimbo sasa hivi. Wamefanya kazi kubwa, wamejitoa. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri na wanatuwakilisha vizuri. Na waomba waendelee kurudi tena kwenye majimbo hayo. Lakini pia nahamasisha na wanawake wengine tuendelee kwenda kwenye majimbo ili turudi tena mwaka 2020 tuungane na wanaume wenzetu huko kwenye majimbo mbalimbali. Tuongeze idadi, tuongeze idadi. Tulianza mbali, tulianza na wanawake wachache sana. Leo tunashukuru tuna wanawake kama 25 wa majimbo, si haba. Tumepiga hatua. Naamini kipindi kijacho hatua hiyo itaongezeka kufikia ile asilimia tunayosema 50-50. 50-50 tunaweza tukaitengeneza wenyewe kupitia kwenye majimbo. Tukiunganisha viti maalum, tukaunganisha na majimbo, tunakuwa tunaikaribia hiyo 50-50. Na naipongeza serikali na kuweka hivi viti maalum. Viti maalum vinamjenga mwanamke. Yaani kama ni ngazi ya kujifunzia kuelekea kwenye jimbo, kwa sababu tumeona wanawake wengi waliokuwa viti maalum wamekwenda kwenye majimbo, wamefanya vizuri na wameshinda. Kwa sababu hii ni kipindi cha kupata uzoefu na kujijenga kimaarifa, kujijenga kiuwezo kupitia viti maalum, na baadaye wanakwenda, mfano kama Mheshimiwa Jenista alianzia viti maalum, sasa hivi yuko kwenye jimbo. Mheshimiwa Stella Manyanya alikuwa viti maalum, sasa hivi yuko kwenye jimbo. Na wengi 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 walianzia viti maalum, kina Mheshimiwa Hawa Ghasia, wengi sasa hivi wako kwenye majimbo. Mheshimiwa Anna Makinda alianzia viti maalum akaenda kwenye jimbo akafanya vizuri sana mpaka akawa spika. Kwa hivyo hivi viti maalum ni sehemu ya kumjenga mwanamke kuelekea kwenye jimbo.